Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Na kuna taarifa ambayo nimeiona pia kuhusiana na Urusi pamoja na Saudi Arabia zimepunguza uzalishaji wa mafuta, hali ambayo imesababisha pia mafuta kupanda ghafla zaidi kwa takriban dola 90 ambazo ni zaidi ya 220,000 za Kitanzania kwa pipa tangu Novemba mwaka jana 2022. Na kikubwa ni kwamba kutokana na hatua hii ni kwamba kumepelekea pia upungufu wa mapipa milioni 1.3 katika soko la mafuta duniani, sababu ambayo imesababisha pia kuwepo uhaba katika maeneo mengi. Lakini kuna nchi za Afrika ambazo inaonekana kwamba bei yao ya mafuta ni ndogo sana kama Misri, Libya na kuna baadhi ya nchi nyingine pia ambazo imeonekana kwamba gharama yao ni ndogo zaidi na zaidi. Mmejipanga vipi labda kuishauri serikali pia, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania wadau pia walikuwa wanajaribu kushauri kama kuna uhaba hivi basi tujaribu kutengeneza connection na nchi za Afrika hizi ambazo mafuta yanauzwa rahisi kwa ajili ya sisi kuyapata.
Ni kweli unachokisema, na hizi nchi zinazoitwa OPEC. Biashara hii ya mafuta unaweza ukasema ni biashara ambayo inakwenda kwa utaratibu unaoitwa cartel. Ni wale wazalishaji wakubwa wanaweza wakakaa pamoja wakaamua kwamba sasa hivi kwa sababu bei zinashuka, basi na sisi tuamue utaratibu labda wa kupunguza uzalishaji ili bei ziongezeke. Kama nilivyosema, kuna ile principle ya wanasema uhitaji na ugavi, yani demand and supply. Kwa hiyo unachokisema ni sahihi kabisa kwamba nchi hizi ambazo ni wazalishaji wakubwa, moja ya nchi ambayo ni mzalishaji mkubwa ni Urusi, lakini hao ambao unasema ni Saudi Arabia, kuna Kuwait, kuna Iran. Kwa hizi nchi ziko kwenye ule umoja wao wa uzalishaji mafuta na uuzaji mafuta ambazo ni maarufu kama OPEC. Kwa hiyo wanafanya biashara hii kwa mtindo unaoitwa cartel. Kwa hiyo wanaweza wakakaa pamoja wakafanya hayo maamuzi. Na wanapofanya hayo maamuzi, basi kuna vitu viwili ndio vinatokea. Wanaposema wapunguze uzalishaji, maana yake wanataka bei zile ziweze kuongezeka. Lakini panapotokea utofauti mwingine, basi na yenyewe sisi tunaweza tukakuta kwamba bei zinashuka. Nikupe tu mfano, wakati wa corona ilikuwa ni 2020 imeingia corona, bei zilishuka sana duniani. Kitendo hicho cha kuwa na corona maana yake nini? Kilileta kile kitu kinachoitwa shutdown. Nchi nyingi za Ulaya zilisimamisha sana uzalishaji na ufanyaji kazi za kiuchumi. Na maana yake ni unaposimamisha uzalishaji au shughuli za kiuchumi, ieleweke kwamba mafuta ni kitu kikubwa sana katika kudrive masuala mazima ya uchumi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba uhitaji ulipungua, kwa hiyo kulikuwa hakuna demand, lakini mafuta yalikuwa yamezalishwa mengi sana. Kwa hiyo tuliona bei zikiporomoka sana kuanzia mwaka 2020, 21. Lakini bei zikaanza kurudi pale baada ya kuwa corona imeisha na watu wakaanza kufungua, wanasema shughuli za kiuchumi, na taratibu taratibu uhitaji ukaongezeka, na ndio hicho ambacho tunakiona. Kwa hiyo unachokisema ni sawa kabisa kwamba Urusi na Saudi Arabia wamekaa na wakagundua kwamba hapana, kwa mtindo huu tunataka kuona kwamba bei hizi zishuke, kwa hiyo ndio maana wameamua kupunguza uzalishaji. Kwa hiyo sisi kama nchi sisi hatuko kwenye kisiwa, na sisi tunanunua mafuta kwenye soko hilo hilo la dunia. Kwa hiyo nasema tu kwamba panapotokea faida ya kushuka, tuhakikishe tu wananchi hizo faida tukaziona hata sisi kwetu, na panapokuwa na utaratibu kwamba mafuta yamepanda, basi kuna wakati mwingine nasema kwamba tunapata na yenyewe hiyo effect ya kupanda kwa bei katika soko la dunia.
Na vipi kuhusiana na ruzuku, kwa sababu ruzuku ilisaidia saidia hapa katikati. Mambo yakoje sasa hivi, inaendelea au tayari ndio hivyo? Bado haiendelei?
Kwa sasa hivi mwaka jana serikali kweli baada ya kugundua kwamba kuna upandaji wa bei mkubwa sana, serikali ilitoa sana ruzuku ili kumpunguzia makali mwananchi kwenye uchumi. Sasa hivi tunachokifanya sisi EWURA ni upangaji tu wa bei kwa kuangalia zile gharama halisi, lakini siwezi kusema kwamba kuna ruzuku mpaka sasa hivi inayotolewa, na hata ukisoma tu chapisho letu tumejaribu kueleza tu kwamba kitu gani kimepelekea kupanda kwa bei. Lakini tu niwaseme tu, niwahakikishie tu wa Tanzania wananchi kwamba bei hizi nijaribu hata kuzilinganisha na sehemu zingine. Unaweza ukaenda hapo jirani hata nchi za Kenya, jaribuni kuangalia bei zao zikoje. Kenya sasa hivi bei zimeshafika kwenye shilingi 4,000. Kwa hiyo sisi tuna unafuu bado mkubwa, na hii ni kutokana kwamba na utaratibu wa EWURA ambao tumeuweka wa udhibiti. Niliposema hapo awali kwamba gharama zote ambazo tunazitumia kukotoa hizi bei za mafuta, tunachohakikisha ni kwamba ni zile tu gharama sahihi za uagizaji mafuta, ikiwemo gharama za ununuzi. Sisi hatusemi kwamba mfanyabiashara anapoenda kununua atuletee sisi invoice yake kutuambia amenunua bei gani, kwa sababu sisi kwenye soko la dunia hilo gharama za bei tunazijua na tunaziona, lakini vile gharama za usafirishaji vile vile tunaziona na tunazijua. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba gharama halisia tu ndizo ambazo zimetumika kwa ajili ya ukokotoaji wa bei hii. Niseme tu kwa hiki ambacho Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati ya EWURA anachokifanya, kama taasisi hii isingekuwepo, bei hii niwahakikishie kwa wananchi, bei hii ingeweza kufika hata shilingi 5,000, kwa sababu pamekuwa na speculation na maneno mengi kuona kwamba bei zimepanda sana. Kwa hiyo niseme tu EWURA kama taasisi ya serikali ina jicho pale, inaangalia gharama zote halisia tu na kuzifanya hizo gharama kuwekwa na kuhakikisha kwamba bei basi inakuwa ni ile bei stahiki ya mwananchi ambaye anaweza kulipa.
BT Busy Traffic.